Tulikuja na hii program, tulikaa chini tukafikiria watoto wetu time mingi wanamaliza shule. Na by the time wamalize hiyo form 4 wanakuwaga hawajui kupika chakula yetu ya Kinubi. Unapata wengine wanaolewa, hawajui, wanaenda kwao, hawajui kupika, unasikia complain, ati anapika indomie, mara ananunua chapati ya street, mara ananunua chai kwa mama ntilie. Sasa tuliona tumalize hiyo kitu, au watoto wetu wenye wako shule saa hii tumechukua hiyo step, every holiday tunawafundisha. Wakikuja holiday lazima tuweke hiyo nini, tumeamua tukuwe tunawawekea.
Hello good people, kama kawa kama dawa, Mursil Media and also we have 8K TV. Na guys, leo ni day 2. Jana ilikuwa day 1, tuko katika shughuli bado ya competition, mambo za upishi. And leo tumesema tuoji another mother, our mother, ata introduce herself, tuweze kumjua zaidi kwanza before tuendelee, si ndio? Na my side niko nani pale hivyo?
Kuna Mariam hapa and this is Mursil TV, 8K TV, Mursil Media 8K TV.
Ehe. Wow, that's amazing. Anyway, ma'am, hali vipi lakini?
Alhamdulillah.
Umeamka salama?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Naam, kwanza first of all, pole kwa uchovu from yesterday. Najua imekuwa hata si yesterday, wewe uliuliza preparation kitambo. Ina maana tayari ushachoka tayari. First of all, before shughuli ianze, preparation zenu zimekuwaje? Ndio jana mkafika jana day 1 jana preparation. Talk about preparation from day mlikaa mkisema that today tufanye hii shughuli ya upishi. Preparation imekuwaje so far?
Nashukuru sana, preparation ilikuwa sawa na tunaendelea vizuri. Kila kitu iko sawa.
Naam, jana imekuwa jana siku ya kwanza ambayo mmeanza shughuli yenyu. So far jana mliweza kupika chakula gani ile? Unajua kuna mtu hakuwatch, so pia anatazama pia siku ya leo aweze kujua tumefika wapi. Jana ilikuwa chakula gani, mmeweza saa ngapi na how did it take you yeah.
Jana ilikuwa day 1, tulianza na gurusa na bamia tual, yani okra. Hiyo jana tulianza mwendo wa saa 6 tukamalizia by saa 9 tulikuwa tumemaliza kila kitu. So leo tumeamka tuna prepare kisira na firinda. Hiyo ni chakula ya Kinubi leo day 2.
Wow, that's amazing. Before tuingie leo, jana kwa nyasi ilikuwa day one, kuna maybe mtu alitoka nyumbani kwao anajua kupika, mwingine kutoka anajua kupika. So some of challenges jana mli encounter yenye mliweza ku encounter pale hivyo ilikuwa ni kama gani? Challenges jana mlikuwa mnapitia, maybe mtu amekuja hajui kanda, mkamshow pale pale, kuna zile marekebisho moja na mbili yenye mliweza kurekebisha.
Okay, challenge inakuaga tu kama kawaida kwa watoto wetu, hiyo challenge inakuaga. Lakini sasa sisi kama wazazi tunachukulia hiyo challenge ni kitu ya kawaida na ni lazima tuonyeshe watoto venye kitu watafanya kwa future. Juu tukiwawacha wanaenda wakipotea, wanasahau hata hizo kupika chakula ya Kinubi ama kukanda hizo unga za Kinubi wanasahau. So lazima hiyo challenge tupitie na lazima tuwaelekeze.
Naam. Anyway, Mariam, nikipunga mpunga kwanza, sijui kama kuna swali moja mbili ya
Ya, nina swali. Ni kipi kiliwafanya mje na hii program ya leo ama cooking competition kama wazazi hapa Kibra?
Tulikuja na hii program, tulikaa chini tukafikiria watoto wetu time mingi wanamaliza shule. Na by the time wamalize hiyo form 4 wanakuwaga hawajui kupika chakula yetu ya Kinubi. Unapata wengine wanaolewa, hawajui, wanaenda kwao, hawajui kupika, unasikia complain, ati anapika indomie, mara ananunua chapati ya street, mara ananunua chai kwa mama ntilie. Sasa tuliona tumalize hiyo kitu, au watoto wetu wenye wako shule saa hii tumechukua hiyo step, every holiday tunawafundisha. Wakikuja holiday lazima tuweke hiyo nini, tumeamua tukuwe tunawawekea venye watakuwa wanapika hiyo chakula ya Kinubi. At least tuwafundishe tabia za Kinubi. Kama wazazi wa Kinubi venye tulifundishwa, sasa pia si tukaona tufundishe watoto wetu. Pia wao wakikuja watafundisha pia watoto wao wasikuwa wamepotea. Hiyo ndio kitu tumeamua.
Na swali lingine ni mara ya kwanza ama mmekuwa mkifanya hii competition?
Okay, mi hii competition ni mara ya kwanza, but kwa mwaka 2 iliyopita tulikuwa na Roaland Camp, tunachukua watoto wetu wa Kinubi, tunawafundisha Kinubi, tuwaongee hiyo lugha ya Kinubi. So tukaangalia venye hiyo mwaka moja, hiyo mwaka inakuja As in end month end of the year ikifika tutakuwa tumekaa sana, so tukaona tuchukue kila holiday, badala ya kuwafundisha nini kuongea Kinubi, tumeona tuwafundishe pia kupika Kinubi. Hiyo ndio kitu tumeamua.
That's so amazing, and let's now go straight kwa swali ya leo. So leo ni siku ya Kisira na Firinda.
Na Firinda.
Unajua kuna watu pale hawajui Firinda ni nini. Tunaweza kuelezea Firinda ni nini na ili kuweza Firinda yenyewe naam, process gapi inapitia.
Okay, firinda ni maragwe. Maragwe tunachukua tunaweka kwanza kwa maji, inalala kwa maji the whole night. Then asubuhi tunaamka tunaanza kuitoa hiyo ngozi ya juu. Tunabaki na ile ya ndani, hiyo white. Sasa hiyo ya white ndo tunaweka kwa moto, hiyo sasa ndio firinda. Hiyo sasa firinda ndio tunakatia tu kitunguu, mafuta na dania, hivyo tu. Haina process mingi. Inaiva, ikue kaa uji, hivyo sasa ndio inakuwa mboga ya Kinubi.
Wow.
Yeah.
So tumekuja hapa asubuhi, so sisi tumepata mkishaendelea. So watoto wakifika hapa, the first step ni nini yenye wanaanza nao hadi tufike kwa upishi?
The step tunafika nayo, tunakuja kwanza tunaangalia pahali compound iko aje. Kama compound ni chafu, ni lazima watoto waingie kwa usafi. Then tunawaambia kama hakuna kitu ingine ya kufanya, kama kuna kitunguu tuanze tutengeze kitunguu, ama kama kuna vyombo yenye tuliacha chafu, lazima tuoshe hiyo vyombo tuweke clean up kwanza.
That's so amazing. So far guys, mtakuwa mna hizo video vile ma preparations zinaokaa, and also maybe mama watu tumejua kwa maana time ni mbaya kwa mko classes, tungependa pia kuacha pia mapema pia weze kwenda waendelee. Tungependa ile tumeweza kusahau kukuuliza. So kama unaweza kutueleza anything tumesahau yenye ungependa ku add on top of it.
Okay, mi nitasema kwa hii event yetu ya Nubian Youth Cooking Competition, wenye watatuona huko nje watupatie pia support, wapatie watoto pia support, na at least tukiendelea tujue tunafundisha watoto wetu nini, tuwafundishe tabia njema, tuwafundishe culture yetu ya Kinubi isipotee, tuwafundishe chakula yetu ya Kinubi, vitu mingi za Kinubi tunataka isipotee. Ndio maana tumechukua hiyo time yetu tufundishe hawa watoto wetu. Hivyo tu ndio nitasema kwa leo.
Na swali langu la mwisho kabla tuondoke, watoto wa Kinubi peke yake ndo wanakubaliwa ama mnawachukua ama vipi?
Okay, tulikuwa tunachukua watoto wa Kinubi pekee, but kama kuna mwingine mwenye atahitaji kujoin hiyo nini yetu ya Kinubi, tunawakaribisha na tunakaribisha wazazi wote. Yeah.
Kuna mama pale hivyo mwenye mtu ako na mtoto pale hivyo nje, lakini amesema angeweza kufika siku ya leo, mtoto wake angeweza kuhudhuria katika hii cooking competition. Sijui kama ujao bado mnapanga kufanya event kama hizi after how long, vitu kama hizo. Sijui how is the preparation na committee? Mliamua itakuwa ni mara moja kwa wiki, kwa mwezi, ama bado mtakaa chini mzungumze zaidi, mtupe more details?
Okay, mi kitu nitasema tutachukua hiyo time ya every holiday. Every holiday tutakuwa tunaweka watoto wetu chini ndio at least wasipate hiyo time ya kujipoteza na mambo ya dunia nini. At least tuwaweke every holiday wakitoka shule, wenye wako nyumbani, tunawapatia tu hiyo nini ya kuendelea mbele. Hatutaki kuwapoteza.
Sasa shukrani sana. Kuna mtu anauliza kwamba that hiyo ilikuwa na registration ama it was just free, kitu kama hiyo.
Tulikuwa na registration, tulisema kila mtoto tunamregister na 1000, so ndio tu at least hiyo 1000 yake itatumika kwa wiki mzima kununua zile vitu zenye zitatumika. Hiyo ni ndio registration, lakini competition ni hivyo tu, hatuna nini, tunatumia tu hivyo.
Wewe kama mzazi, kuna wazazi kadhaa pale hivyo wanakuangalia, umeacha shughuli yako siku ya leo, umeweza kuja katika hii shughuli. Sijui wewe ungependa kuambia wazazi wengine aje kulingana na hii shughuli yako ya leo yenye mmejitokeza. Kuna wazazi pale wapana na kuona. At least wape motivation ili waweze pia kufuata mwenendo yako vile umeacha shughuli zako za leo za pesa, lakini mko mahali hapa umejitokeza kufunza watoto hii shughuli ya kupika.
Mi nitaambia wazazi huko nje wasirelax juu hatutaki watoto wetu wapate, hata wakiolewa Tusipate sifa mbaya, at least tupate sifa mzuri, watoto wanajua kupika. Hiyo ndio kitu nitaomba wazazi. Kila mzazi akae na mtoto wake chini, amfundishe kupika, na akiwa anaona ni ngumu ama atakuwa anakosa communication na mtoto wake, anaweza kutupatia. Sisi tuko na hiyo counseling ya watoto, tuko na nini, tunawaongelesha, tuko na vitu mingi za kuhusu hawa watoto. Anaweza kutupatia huyo mtoto, tumguide, tumuongoze kwa njia mzuri.
Naam.
Hiyo tu.
Unajua mara siku hizi mara kumekuwa na Generation Z inapenda sana kula sana chips, inapenda kula sana mapizza sana. Yaani kila nyumba siku hizi ukienda unapata mwanaume badala anunue chakula maybe 1000 shillings ambaye chakula kama 5,000, ambayo 5,000 yote ni mapizza pizza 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 kuku, unaona. So hii event I know itakuwa changamoto, lakini lazima tamaduni ifanye nini? Idumishwe.
Yeah, ni kweli.
Ama vipi? Wasemaje lakini kumalizia?
Ni kweli. Kimimi pia utamaduni lazima udumishwe. Ile ndo kitu ambacho naweza kusema.
Naam.
Manake sahii si hata watu wazima tu na watoto wanatuiga sisi kama wazazi wao.
Kweli kabisa.
Watoto wakiona pizza ndo chakula ndo hivyo, kila mtoto atakuwa nayo.
Na siku hizi pia unapata magonjwa ugonjwa zimekuwa sana katika jamii, kwa maana hizo chakula za sasa ma GMO zimejaa sana.
Yeah, lifestyle. Yeah.
Unajua hizi chakula za tamaduni, unapata hata ukienda harusini wazee wanataka tu hizi machakula za nini, kwa maana wamezoea. Lakini siku hizi
Naam.
Kina kisira, kina burusa.
watoto wa siku hizi bas, kwa maana ina nguvu pia na pia ina nini immune system vizuri sana.
Naam. Naam.
Guys, manze ulipo hapo manze, make sure watoto wako manze wamejoin initiative, wamesema hawana only cooking competition peke yake, there is more more more. And mama tutakuwa na hii wiki mzima, haitakuwa mwanzo na siku muongelesha, atakuwa anatuongelesha kila siku, anatuonyesha menu ni gani. Hata hapo ulipo hapo hivyo unaweza kufollow channel yetu, wakati tuna follow hivyo unapata pia kufanya nini, kujua unaweza kafirinda. Hata mimi leo naenda kwa kafirinda maharagwe leo usiku leo na niamke asubuhi nipate pia nifanye nini, lakini chunga sana ukijaribu usipike nini, usipike githeri jamani, wewe unasikia pia githeri.
Atengeza.
Anyway guys, that was our time with Mama.
Yeah.
Mama, thanks so much, na tutakuwa nawe in this project mpaka mwisho inshallah. Kwa wale wanataka kusupport, kuna namba hapo tulipatiwa ina run hapo chini, mwisho umetuma kitu na watu waweze kufanya nini, waweze kumaliza shughuli yao salama sana. Kama pia uko pale hivyo mhifadhi, just call that number also, utaongea na one of the representative ambao ni mtoto wa mama hapa hivi, si ndio?
Yeah.
Guys, that's our time with Moha. Tukimalizia, msemo wako wa mwisho unasema nini?
Okay, mi naweza sema kwa wazazi wote ujumbe huu waende. Sio chakula tu watoto wanafunzwa, bali kuna hygiene, usafi na ndo kitu cha maana sana. Tabia pia wanafunzwa. Mtoto ni full package akiondoka hapa.
Naam. Naam, na kilicho na mwanzo hapakosi mwisho.
Hapa tusimshe.
Remnant Talents, 8K TV na Mursil Media. Make sure you subscribe. Thanks.
Kwa heri.
Ha.